Naam, mfuatiliaji wa Snada Real TV, tukiwa bado tuko hapa katika studio za Snada Real TV mkoani Singida. Leo hii tuna mgeni mwingine atajitambulisha majina yake, lakini mtamfahamu yeye ni nani katika mkoa wa Singida. Kaka, mambo vipi?
Fresh fresh, inakuwaje mzee?
Salama. Habari za mitikasi?
Ah, mitikasi iko poa, mitikasi ni mingi.
Naam.
Kama unajua ndio siku imeanza hizi. Yeah.
Okay. Karibu sana katika studio za Snada Real TV.
Okay.
Kwa majina unaitwa nani na unajishughulisha na nini? Karibu sana.
Mimi naitwa Amiri George Haule, lakini ni director wa makampuni ya Laka Limited.
Okay. Okay.
Ya sisi tuko tuna Laka Fashion, tuna Laka Vibe, tuna Laka Printing.
Okay. Okay.
Mm.
Lakini karibu sana studio za Snada TV. Laka Fashion katika mkoa wa Singida umekuwa kama kielelezo cha burudani, fashion, muwako, vijana kuwaka waka, kupendeza.
Mm. Yeah. Yeah.
Lakini katika mkoa wa Singida nyinyi pia mmekuwa wadau wa Snada TV.
Yeah.
Mmekuwa muda mrefu tunashirikiana vyema, lakini nyinyi mmekuwa ni miamba kweli kweli.
Sahihi kabisa. Sehemu nyingi tumekutana.
Labda wewe unajivunia nini ukiwa hapa Singida?
Siwezi sema najivunia, ni kama tunafurahishwa na mapokezi.
Okay.
Unajua unapokwenda sehemu kujitafuta sio mzawa na ukafika sehemu watu wakapokea kile ambacho unakifanya kwa ukubwa huo. Sasa tuna almost sasa tuna miaka 4 Singida, lakini tunaweza kusema kama toka tumekuwa trend number 1 hatujawahi kushuka kwenye upande wa fashion, kwenye upande wa entertainment, mambo yetu ya printing na designing wamekuwa wakitusupport. Kwa hiyo hatujivunii, tunafurahia ushirikiano wao na sisi.
Okay.
Yeah.
Kwa hapa Singida, hebu waambie wafuatiliaji wa Snada TV lakini pia watazamaji kwa ujumla, nyinyi mnapatikana wapi?
Tunapatikana maeneo ya soko kubwa, na kupaki bajaji za Jineli pale. Utaona duka letu ni kubwa sana, lina bango limeandikwa Laka Fashion, ya nguo za kiume, za kike, viatu vya kike, vya kiume, bracelet, necklace, yaani vitu vyote ambavyo mtu yoyote ambaye anataka kuvaa vizuri, ofisini, wa kuenda out, wa kwenda kwenye vikao corporate, kila aina ya mavazi sisi tunayo.
Okay, hongera sana.
Yes, shukrani sana brother.
Ukiwa kama kijana unaonekana umekuwa influencer wa vijana wenzako, lakini pia kwa maono makubwa ya kufanya uwekezaji katika mkoa wa Singida na viunga vyake. Hakika wewe umekuwa ni lulu ama baraka katika mkoa huu.
Shukrani sana.
Lakini labda nani role model wako katika fashion and design?
Katika fashion and design, role model bana, mimi nadhani mimi mwenyewe. Yeah, mambo ya fashion mimi nimeanza kuyafanya nikiwa toka shuleni. Nimeanza kufanya hivi vitu muda mrefu sana. Kuna picha zangu mimi nikiziangaliaga za primary nilikuwa nime dress up hivi. Nasema kwamba mimi ni mnyama sana. Kwa hiyo yes, yeah, mimi ile role model ni mimi mwenyewe sana sana, lakini kitu ambacho pia nimekuwa nikipenda kukifanya.
Ulikuwa uchomekei au fungi mkanda? Okay.
Kufanya toka muda mrefu. Tumeanza toka tunauzia washikaji tu wale watatu shuleni, chuoni, mpaka mwisho siku inakuja kuwa real hustle ambayo sasa inakufanya unaishi duniani. Yeah.
Hongera sana.
Kwanza.
Lakini pia wanasema katika kila mafanikio kuna watu ambao lazima wawe nyuma yako just for pushing your dreams.
Yeah.
Labda ni watu gani ambao unawapa shout out?
Kwanza timu yangu kwa ujumla ya Laka na mdogo wangu ambaye pia ni meneja wangu anaitwa meneja Hans, lakini pia familia yangu ni watu ambao wamekuwa wakisupport sana. Unajua mimi siku zote nasemaga kwenye maisha, at least ukipata mtu mmoja tu ambaye kile ambacho unakifanya anakwambia yo man, don't stop, do it, ni kitu kizuri sana.
Yes.
Yaani usipate watu wengi, lakini ukipata mtu mmoja tu ambaye anaamini kwamba hichi tunafanya ni kizuri, hichi tunafanya tuondoke nacho. Of course tunapata maoni kutoka kwa watu wengi sana, wana appreciate, lakini kuna yule mtu ukimsikia anakwambia kitu inakupa nguvu. Yes, kwa hiyo kuna familia yangu, lakini pia kuna huyu mtu ambaye niko naye muda mwingi sana kwenye shughuli zetu hizi. Of course najivunia sana wanafanya vitu, mimi kama director naendelea kuwaza vitu vikubwa zaidi.
Okay. Lakini okay, vipi mapokezi ya wananchi wa mkoa wa Singida katika kuhakikisha kwamba Laka Fashion still the number one trending katika mkoa wa Singida, lakini katika Tasnia ya styling, fashion and design.
Hiyo haikuwa rahisi.
Mm.
Haikuwa rahisi kwanza kwa aina ya mavazi ambayo sisi tulikuja kuwa tunafanya.
Mm.
Kwanza ukizungumzia tu mambo ya kutengeneza maduka ya kisasa mazuri yenye muonekano, sisi ni watu wa kwanza.
Mm. Mm. Okay.
Yaani ile unaingia dukani unaweza ukapiga picha, ukafurahia mandhari ya ndani ya duka kabla hata hujapata bidhaa. Kwa sababu sisi wakati tunaanza tunafungua duka letu, watu walikuwa wanaogopa kuingia, wakiamini kwamba uzuri wa duka ndio ukubwa wa bei. Lakini sisi tulikuja na hiyo, tuliona hii kwanza ni challenge, ni fast kutuletea wateja.
Mm.
Kwa wale ambao walikuwa hawajaichukulia ile katika negative way, walikuwa wanatusupport.
Mm.
Kwa hiyo sio rahisi mkoa wa Singida, kwa sababu ni mkoa ambao unaendelea.
Okay. Mm.
Kuletea vitu vizuri lazima uwape muda kidogo waweze kuvizoea.
Mm.
Lakini tunashukuru tumefungua njia, vijana wengine sasa hivi tunatengeneza maduka mazuri na nini na wapo.
Yeah. Mm.
Lakini na sisi tumeendelea kuwa pale juu, tunaendelea kufanya competition, lakini ni nzuri kwenye biashara.
Mm. Okay.
Yeah.
Hongera sana. Wewe umesema kwamba namna ambavyo umeanza lakini hujakata tamaa mpaka hapo ulipo. Nini siri ya mafanikio?
Nitakurudisha nyuma kidogo. Mimi kwanza by profession mimi ni electrical engineer. Kwa hiyo nilikuja Singida kwanza, sio kuja kuuza nguo.
No.
Nilikuja kufanya kazi kwa kuna mradi huko kule TANESCO tunafanya kazi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu napenda kuvaa, nikakutana na hiyo challenge kwamba mavazi ambayo nayatafuta like huyapati na nini.
Yes, sawa.
Ndio maana tukaja na hiyo, kwa sababu tayari sisi tulikuwa tushafanyaga, lakini tulikuwa hatuna ile physical na ile siku tukatafuta location tukaanza.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo toka kipindi hicho na style yetu ambayo sisi tulikuwa tumeingia nayo, tuliingia na fashion, tukaingia na entertainment.
Mm.
Kwa unaona hiyo vitu ni rahisi sana wewe kupeleka mbali zaidi.
Yes, yes.
Yaani sisi tulipata bahati ya kufahamika kwa muda mfupi kwa sababu tulikuja na entertainment tukaanza tena na mavazi na fashion, yes.
Mm. Mm. Fashion. Yes.
Kwa hiyo tulianza vitu hivi kwa wakati mmoja. Kwa mafanikio yalikuwa yameenda hivi yani haraka.
Mm. Okay.
Yes, kwa tunashukuru.
Mm.
Lakini kikubwa ni ku maintain.
Mm.
Kwa vijana ukikaa kwenye biashara miaka kuanzia miwili kuendelea hujapotea, ni kitu ambacho tunashukuru Mungu.
Mm.
Hatujakuwa matajiri, still watu tunaendelea kupambana, lakini hiyo tu ku maintain kuendelea kuwepo ni kitu ambacho sisi tunashukuru na tunajivunia sana.
Mm. Okay. Kwa taswira yako, utajiri ni nini?
Utajiri mimi nahisi ni kuanza
Mm.
kumudu angalau mambo yako,
Mm.
maisha yako na kuishi vizuri, lakini pia kuweza kusaidia watu wawili watatu.
Mm.
Tunafahamu
Mm.
utajiri sio sana kuwa na pesa labda benki, lakini kuweza kufanya vitu ambavyo at least vinaweza vikaonekana na vikaweza kusaidia watu wengine, kwa sababu kuna aina fulani ya kazi unaweza kuzifanya zikawa hazitoi fursa kwa watu wengine.
Mm. Mm. Mm.
Tunachokifanya kizuri zaidi ni kufanya kitu ambacho unaona kabisa katika moja na moja nyingine inaweza kumgusa mtu na ikamsogeza sehemu.
Mm. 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 Mm.
Kwanza ni utajiri ni ile hali ya kuweza vitu vyako, lakini kugusa watu wawili watatu.
Mm. Okay. Hongera sana.
Sasa shukrani.
Lakini kwa namna ulivyojibu dhana ya utajiri kwamba umesema ni kuwa na uwezo wa kwanza kutumia kile ulicho nacho kugusa watu pia, lakini wewe umejaribu kugusa wapi ukahisi kwamba utajiri ama neno utajiri una relate na ulichokisema?
Kwa kipindi ambacho sisi tunakuja kujiestablish Singida,
Mm.
kama nilivyokuambia, kuna engo fulani ya kwenye mambo ya fashion ilikuwa haipo.
Mm. Mm.
Yaani vijana walikuwa vile vitu ambavyo vinavaliwa Dar es Salaam wapi mjini vilikuwa vipo.
Mm.
Kwa hiyo vijana, lakini kwenye upande pia wa mambo ya burudani ni kitu ambacho kama walikuwa kama imekufa.
Yes.
Wenyewe wanakuja kwamba hii chama ilikuwa imekufa kabisa, ilikuwa kama haipo.
Mm.
Wewe unakuja kuinua. Unaona hiyo sentence? Wewe unakuja kama ilikuwa haipo, ilikuwa imekufa kabisa.
Kuinua. Yes.
Kwa hiyo tukaja kuwatia hiyo Hiyo burudani. Kwa hiyo tukapata hiyo feedback kwamba yani tumefurahi sana, kwani kama hiyo issue ilikuwa haipo kabisa, imekufa, lakini imekuja na tukaipambania kweli.
Mm. Mm.
Tukaleta baadhi ya matamasha kadhaa kadhaa na nini ambayo yote yalikuwa yanapokelewa vizuri. Kwa hiyo kwa hayo yote ikafanya sasa sisi kuwa crew ambayo mtu yote akiwa anakuja na shughuli yote ya entertainment kwa Singida, yani ili afanikiwe, hata kama sisi hatujamwambia, watu watamwambia kuna watu fulani watafuta, watakusaidia event yako itaenda vizuri na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tumekuwa tukiwapokea watu wengi ambao wanakuja wanaomba tushirikiana nao na vitu kama hivyo. Na kwa sababu pia tukaja kukutana na bosi Meleki wa Royal Village.
Mm.
Alipofika baada ya kutengeneza kuanza kufanya shughuli zake za hoteli hapa Singida, na yeye ni mtu wa entertainment sana, ni mtu ambaye anapenda, yani yeye anapenda hoteli, lakini lazima awe na bar, lazima awe na lounge.
Mm. Yeah. Oh.
Kwa hiyo sasa akaona tufanyaje hapa, kama kawaida watu wakaambia kuna vijana wapo wanafanya kazi nzuri na nini, jaribu kukaa nao.
Yeah. Okay.
So far alituita, tukazungumza naye, tukaanza sisi toka hoteli inafunguliwa tuko.
Oh, yeah.
Event ya kwanza kufungua hoteli organizer ni sisi, Laka Vibes. Na kama ulikuwa, nadhani ulikuwepo, ilienda vizuri.
Purple. Sana.
Kwa kuanzia hapo tuliendelea na mambo yote ya entertainment na burudani hapo, tukaja na All White Party iliitika sana yani.
Mm.
Tukaja na sasa uzuri wa vitu kama vinaenda, sisi kwenye fashion tunaokota na huko tena tunaendelea.
Mm. Yeah, yeah.
Kwa hiyo tukaja tukafanya Valentines, tukaja tukafanya sikukuu za Pasaka na Idi, tukaenda. Baada ya hapo sasa tukaja na program sasa za wiki nzima.
Mm.
Au sio bana? Tukaja tuka na bendi kila Friday. Ambayo bendi yetu inaitwa Levels Band, inafanya vizuri sana, tuna wasanii wazuri, wateja wetu wanaipenda sana. Lakini kila Jumamosi tunaleta ma DJs kutoka Dodoma, kutoka Mwanza, kutoka Arusha, ili kufanya kutafuta ladha tofauti, watu waendelee kupata burudani tofauti, na imekuwa ikipendwa sana.
Okay.
Sisi ukija weekend, sasa hizi ukizungumzia weekend sehemu nzuri, sababu sisi tunapaita hapo Ushuani. Au sio bana? Yaani Ushuani kwa sababu ni sehemu ambayo unaweza kuja na mpenzi wako asisumbuliwe na mtu, kwa sababu space ni kubwa, kuna unajua royal, yaani all about Ushuani pia, au sio bana?
Royal. Yeah.
Kwa hiyo tuna sehemu kubwa, tuna lounge nzuri, tuna DJ wazuri, lakini Jumapili tuna karaoke.
Mm. Okay.
Karaoke yetu ni nzuri sana, watu wengi wanaipenda. Sisi Jumapili unajua ni siku ya wiki, tunaenda kazini, lakini sisi tunakaa hapo mpaka saa 7 saa 8 na wateja wakiwa tu wanafurahia karaoke yetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kikubwa cha kuwaahidi wateja wetu kwamba KBH by Royal Village ni hoteli nzuri, mandhari yetu sisi ni mazuri ya kukabiliana ziwani, upepo mzuri, lakini pia tuna lounge nzuri sana.
Mm. Yeah, okay. Yes.
Yeah, sisi kama entertainment managers ambao ni Laka Vibes tuko full package.
Mm. Mm. Okay.
Yani kuanzia kwenye swimming pool pale utapata huduma nzuri, drinks, sisi tunaja aina zote.
Mm.
Yaani mtu ambaye ana hela yake tu aje kutumia. Na alizeti nyingi sana. Mimi msemo wangu ushaisha, sio unaelewa.
Yeah.
Nikimaanisha Singida tuna dada wengi sana warembo kwa kuentertain watu kutoka sehemu mbalimbali, ya udongo mzuri sana.
Udogo mzuri. Eh?
Kwa hiyo wasijali, wakifikiria kuhusu weekend wafikirie KBH by Royal Village, tuna lounge nzuri sana.
Sawa. Mm.
Kwa hiyo tunakaribisha sana na tutaendelea kufanya vizuri.
Okay.
Speaking of that, sasa hizi ni msimu wa anniversary.
Yes. Yeah.
Hoteli yetu inafikisha mwaka mmoja na tumewaandalia burudani nzuri kwa kufurahia nao.
Mm. Mm.
Sisi tunawakaribisha siku ya tarehe 28 tutakuwa na KBH by Royal Village anniversary, tutakuwa na Mjengoni Classic Band, lakini pia atakuwa Baba na Zoro na bendi yake pia, lakini pia tutakuwa na ma DJs, tutakuwa na Peter the DJ anatoka Arusha, ni DJ namba moja wa Arusha.
Mm. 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 Mm.
Unajua Arusha ni jiji kubwa, ukipata mtu akiwa namba moja kwenye mtu, lakini tutakuwa na baddest female DJ, DJ Nurat kutoka Mwanza atakuwepo, yeye ataanza, atakuwa Jumapili, Peter yeye atakuwa Ijumaa na Jumaa, siku ya anniversary na Jumamosi.
Sawa. Mm. Wow. Mm. Mm.
Kwa hiyo yani burudani zitakuwa nyingi. Yaani wiki nzima sisi tumefanya kama itakuwa wiki ya burudani.
Mm.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tutakuwa na vitu vingi, barbecues, tutakuwa na drinks, tutakuwa na vyakula, sasa bana, na kulala pia, na surprises zitakuwa kibao.
Mm. Mm. Na kulala. Okay.
Sasa bana, lakini pia tutakuwa na free swimming pool, watu waje tukogelea bure kwa sababu tunawafurahia wamesupport, tumeanza, tumeenda vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunakaribisha sana na tunawaahidi sisi hatushuki, sisi tunaenda juu.
Mm. Mm.
Kwa kwenye upande wa burudani tuko vizuri, tutaendelea kwenda mbele, tutaendelea kufanya, tunasikiliza pia maoni yao wanataka nini.
Mm.
Yeah, tunapenda sana we Laka Vibes.
Yeah.
Sisi ni vibe mwanzo mwisho.
Okay.
Yeah.
Hakika kwa madini ambayo ameyatoa CEO au director wa Laka Limited, inaonekana kabisa sema shikamoo mama.
Shikamoo mama.
Malezi mazuri kabisa ya upambanaji, umeona real hustles kutoka kwa mama, lakini pia vijana wa sampuli yako, manake ni vijana wanaoamsha hisia za upambanaji, hisia za utafutaji.
Sawa.
Kwa hiyo kwa unachokiongea inaonyesha kabisa wewe umeleta mageuzi makubwa katika mkoa wa Singida. Shout out sana.
Ah, shukran sana, shukran sana.
Lakini ya hii shauku iendelee kuwepo siku zote na siku zote, sababu sisi tunapenda Singida yetu, lakini kupata vinywaji mbalimbali, vitu tofauti tofauti.
Sahihi.
Na katika fashion watu watahitaji kuvaa, kuwaka, kupendeza, eh?
Yeah.
Labda kwa mawasiliano wakitaka kukupata sasa wanakupataje?
Aha. Kwa namba yangu ya simu ni 0758 01 06 35.
Mm. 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 Okay.
Lakini sisi tuko pale sokoni kabisa, soko kubwa la Singida mjini, zinakopaki bajaji za Jineli pale.
Mm. Mm.
Ukifika tu pale ukiulizia duka la Laka Fashion ili utaelekezwa liko hapo karibu.
Okay.
Lakini pia bango letu liko pale, linasomeka kabisa. Na mzigo upo always.
Mm.
Mzigo upo muda wote. Mali zipo nyingi sana, bei ni zetu sisi ni affordable kabisa.
Unafanya delivery pia?
Na delivery tunafanya.
Mm.
Tunafanya delivery, inategemea na distance.
Oh.
Yeah.
Shukrani sana mfuatiliaji wa Snada TV. Mpaka hapo ndio tamati ya mahojiano yetu kati yangu mimi ripota wako wa nguvu wa Snada TV John Hassan na director wa Laka Fashion ametupa madini ya kutosha. Hakika Singida inajivunia uwepo wa Laka Fashion katika mkoa huu, kwani ni kisiwa cha burudani, ni kisima cha burudani, lakini kwa kupendeza, kuwaka na vitu vizuri kabisa. Usiache kufika Laka Fashion.
Yeah.
John Hassan, Snada TV.